Kanisa lake. Swali, utakuwa wapi siku hiyo?
Dunia inapita mama, dunia inapita, dunia inapita baba na mambo yake. Dunia inapita mama, dunia inapita.
Haleluya. Tumaini la uzima wa milele si jambo la wewe ambaye ni mteule la kwamba nikutie hofu, no, wala wasiwasi, no. Ni wakati wako wa kushangilia. It is time for you to rejoice, kwa sababu tumaini lako ambalo limesubiriwa na watakatifu, hata kina Danieli wakafa, hata kina Yeremia wakafa, hata kina Musa wakafa, tumaini hilo walilolingoja na halikufika wakati wao, sasa linaingia wakati wako kwa jina la Yesu.
Dunia inapita baba na mambo yake. Na Yesu anarudi mama, na Yesu anarudi, na Yesu anarudi kuchukua walio wake. Na Yesu anarudi mama, na Yesu anarudi.
Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Unayenitazama na kunisikiliza kwa majina, ninaitwa Samson Mutinda. Nao machache ninayotaka kuzungumza nawe wakati huu na masaa haya nimejaliwa kuongea nawe. Ni muda mchache uliopita niliyokuwa katika njozi usiku, kaona tukiwa katika tauni kubwa iliyokuwa imejengwa ubahali mno, na kukawa na kelele nyingi, na mtu yule niliyokuwa naye akaniambia tutoke katika tauni hii twende mahali kuna maneno ninayotaka kukuambia. Wakati ule tumechukua masaa ya kuondoka pale na tukaenda tukapika mahali katika mlima. Chini yake kulikuwa kuna shamba ni kama imelimwa kitambo, lakini bado kuna vinyasi vinyasi pale. Akaniambia tukae mahali hapa ni pazuri, sasa tusikilize maneno ninayotaka kukuambia. Saa ile ile nilikuwa mtu yule sijamfahamu ni nani, lakini kile kipindi cha kuongea nikamkuta ni baba yangu wa kiroho. Akaniambia kaa mahali hapa, niende pale mlimani niangalie Mungu atanena nini na nitakuja nikuambie. Saa ile akaniacha pale na akapanda mlimani. Akakaa muda mwingi kiasi cha kwamba hata mimi hisia za mwanadamu zimeniingia za uoga. Kawa pale nikitafakari mtu wa Mungu amepanda mlimani na muda umeendelea na kuyoyoma. Nikimtazama mahali alipoingilia, hata mimi siwezi nikapapitia. Muda mchache nikiendelea na kumkawia, nikaona amekuja, na upepo mwingi ukawa unapika ile miti iliyokuwa pale. Akashuka kutoka mlimani, akaja akaniambia, aya twende tukawaambie wanadamu vile nimeambiwa na Mungu. Saa ile ile alikuja mkono wake wa kuume akiwa ameukunja, akaniuliza, je, unataka kuona? Nikamwambia ninatamani kuona hata mimi. Kakunjua mkono wake wa kuume katika juu, kipengele kilikuwa kinasema nenda ukawaambie hivi. Saa ile nikitaka kusoma, amesema akawaambia namna gani, akakunja mkono wake na akaniambia twende. Katika tauni tuliyokuwa tumetoka kutoka kule mlimani, kama hisia za wanadamu ni kama walikuwa wanajua mtu wa Mungu yuko mlimani. Nikakuta wanadamu kila ukoo na kabila zote duniani zinatarajia maneno watakaoambiwa na mtu wa Mungu. Wakawa ni kama kuna kitetemeko sana katika ardhi, Wakawa wanangojea waambiwe maneno watakaoambiwa ndio walifanye. Saa ile ile mtu wa Mungu akawaambia, kila wakati ninazungumza na nyinyi nikiwaambia Yesu anarudi, basi Yesu ndiye huyu. Saa ile ile aliposema Yesu yuko nyuma yake, kusema ndiyo huyu, akapumuliwa. Saa ile ile jua likatoka katika juu ya ardhi, kukawa giza, na saa ile ile mwanadamu akakimbia ajiokoe. Giza ikawa wanakimbizana na wanakanyangana wao wenyewe kwa wenyewe, na saa ile ile nikaamka. Barikiweni kwa jina la Yesu.
Kuna kitendo ambacho kilitendeka katika sehemu ya Ngurumi. Hawa Waislamu walikuwa wameweka kile kikao chao wanakiita muhadhara. Muhadhara ule ulifanyika nafikiri siku kadhaa. Walipomaliza, Wakristo wakaingia uwanja ule ule kwa crusade, wakachapa crusade. Kuna Waislamu wawili wasichana walipanda pale juu na mabuibui wawili. Hiyo ndio ikasababisha vurugu ya kwamba wamekiri wameokoka. Basi kukazuka mawe, Waislamu walikuja mawe, vita. Tunaelezwa basi kutoka kule Kilifi mpaka serikali ikaingilia kati, ikatuliza, ikaomba misikitini, makanisani, amani itangazwe eneo lile mpaka kukatulia, lakini kulikuwa hakukaliki baina ya Waislamu na Mkristo area hizo. Basi serikali ikaonelea kwamba ni vyema ikae ikapate kutengeneza sheria ambazo Wakristo ama Waislamu wakati wanapohubiri hawataingilia yule mwingine. Kumaanisha wewe Mkristo katika mahubiri yako usiguse dini nyingine. Na hii sheria wanataka kuipitisha hivi karibuni, maanake iko katika counties na tayari hata hapo ilitangazwa ya kwamba tayari kuna watu watateuliwa kwa ajili ya shughuli hiyo na ipelekwe central government kwa bunge pale ikapitishwe. Kwa hivyo Wakristo makali yao katika neno lao yanaenda kupunguzwa, manake kuhubiri kwako usiguse kule nje, hata kama umetumwa na Mungu. Hayo ndio maneno ambayo tuliyapata kama Wakristo. Waislamu walikuwa pale pale na wakanena kuhusu jambo hilo hilo, na watu wakashangilia wakisema ndio, tunaunga mkono. Lakini moyoni mwangu nilighadhibika, kwa maana walikuwa hawajui wanachokipinga nini. Kwa hayo machache, Bwana,
Walikuwa ni wanasiasa.
walikuwa ni wanasiasa kutoka sehemu mbalimbali katika kaunti ya Kilifi. Wote wanasiasa karibu wote walikuwa wamekuja pale, hata wale maminista wengine walikuwa pale. Tulikuwa sehemu moja pale ndani hivi, kuna mahali kuna kwari ya Kilifi, mahali palikuwa pakichimbwa mawe kama vile pale Mombasa. Basi hapo pametengenezwa, kuna mahali pazuri, kuna restaurant, kuna nyumba za kulala, lakini kama msitu wamepatengeneza vizuri sana. Basi mkutano ulikuwa pale, wanasiasa wote, hata sisi tulikuwa tunajua mkutano utakuwa pale Makuti, lakini tukifika pale ukawa umeahirishwa. Tukangoja magari yakitubeba akatupeleka katika sehemu ile. Kwa hivyo ulikuwa mkutano wa kiserikali na wametumwa kutoka juu ili waje waongee na wananchi kwa ajili ya mikakati ya kuinua tourism na hata kuingilia mambo ya hizi wanaziita mila na desturi za wenyeji wa Kilifi County. Asante.
Amen. Kama ilivyokuwa siku za Danieli, ndivyo mwisho Unavyokuwa kukamilishwa na kutamatishwa kwa dunia. Ni vizuri tuelewe ya kwamba Danieli ameandika katika kitabu chake cha Danieli juu ya mengi aliyofunuliwa kuhusu siku za mwisho, na Yohana naye katika kisiwa cha Patmo pia akafunuliwa na akayanena na yakaandikwa. Amen. Lakini nataka tuelewe yale Danieli aliyofunuliwa hayakuwa ni ya Danieli, bali yalikuwa ni yetu sisi siku za mwisho. Kadhalika na Yohana katika ufunuo wake. Amen. Nimewaambia siku zimepita ya kwamba sheria zitainuliwa. Na kuna wakati nikikumbuka Bwana amenituma niwaambie kwamba roho ya Uislamu itatawala dunia. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kwamba roho ya siasa haitoki kwa Mungu. Lakini wakati Mungu anaponifunulia mambo yanayofanyika na ule ukweli wa mambo, yamkini wengi huwa wanaona ni mambo yangu na huwa wanadhania kile ninazungumza sikielewi. Lakini lazima Mungu kwanza anieleze, nikielewe ndipo niweze kukisema. Haleluya. Amen. Sasa umesikia maneno ya wanasiasa wakishirikiana na Waislamu katika Kilifi County. Sasa leo imekupasa uthibitishe ya kwamba roho ya wanasiasa haitoki kwa Mungu, ina ushirika wa joka la zamani. Lakini sheria inaenda kuinuliwa kwa sababu gani? Ilinde dhambi iendelee kutendeka. Hakuna kazi nyingine inaenda kufanya, ni kulinda maslahi ya dhambi iendelee kutendeka. Ndiyo maana yake sheria hii. Ikiwa mhubiri au wahubiri watawekewa sheria ya kwamba wasiguse maeneo mengine, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba tusihubiri dhambi. Hiyo ni moja kwa moja inamaanisha ya kwamba utakapotaja dhambi ya mwingine ni hatia. Utakaposimama na useme ninyi mnaabudu sanamu, utakabiliana na sheria. Ninyi mnaabudu mashetani, utakabiliana na sheria. Ili kwamba kila mwanadamu akapate kufanya dhambi vile angeona kwake ni sawa. Na kisha serikali za dunia na sheria zake zinamlinda huyo aendeleze harakati zake za kutenda dhambi. Bali mwenye haki atatupwa gerezani au atauawa. Kwa hivyo sheria hizi zinamtafuta mwenye haki kama vile zilivyotafuta Danieli siku zake. Jambo ambalo nitakwambia kulingana na yale Mungu amefunua ni ya kwamba wahubiri na washirika wengi wa makanisa wataungana Na serikali na wataungana na Waislamu ili waipinge kweli ya Mungu.
Unikumbushe ndoto hizo ulionionyesha Baba yangu, unikumbushe ahadi hizo ulioniahidi Baba yangu, niwafundishe wenye dhambi ili waweze kubadilika, niwafundishe wateule ili waweze.
Na kusalimu tena kwa jina la Yesu. Na wengine na ile majuzi niliyoiota, na si muda mwingi uliopita, ni ili karibuni niliona mnara mkubwa umejengwa katika mji wetu wa Malindi. Kama wewe ni mgeni ukiingia katika eneo letu la Malindi, utakuta mahali kunaitwa Petrol Station BP, kando yake Nest, utakuta kuna mahali pakana kawanja kandogo kanaosimama matatu za kwenda Watamu. Pale pale kuna makutano ya barabara ya kwenda Ngala na ya kuingia Kisumu ndogo ama kuingia town ya Malindi. Ikiwa pale niliona kumejengwa mnara mkubwa mno kiasi cha kwamba hata mwanadamu akiwa juu hawezi akasikika lile aongealo. Saa ile ile alipomaliza ule mnara kujenga, wameujenga na wakauweka mapaa kule juu kama kinyumba kidogo tu. Na saa ile ile walipomaliza kujenga, wale waliomaliza kujenga wakasema Rais aamulishe, sasa wamemaliza kazi yao. Rais akaamuru, basi nyinyi mnaojiita wachungaji na mapasta, amulizeni mimi nimepita za sheria, mwanadamu huyo asikwe awekwe mahali hapo, kwa sababu sisi tukimuua tutadaiwa damu yake. Saa ile ile wakamsika na wakampeleka pale mahali na wakamweka pale juu. Mimi nilikuwa katika kitongoji cha Malindi kinaitwa Mangalini. Nilipokuwa ninatoka Mangalini nikapika katika sehemu kumejengwa soko ili karibuni inaitwa Nakumatt. Nilipopika mahali pale nikiwa ndani ya gari nikaona watu wakishangilia, na watu wengi waliokuwa wanashangilia sana zaidi ni wachungaji ninaowafahamu na wengine ninaowafahamu kwa kupitia kwa runinga, wakishangilia mno kwa sababu ya yale imetendeka. Saa ile ile kuna gari iliyokuwa mbele yangu, mama aliyokuwa ametokeza singo yake pale akipiga nduru mno. Nikamuuliza mama, kwani kuna nini imetendeka? Kwa sababu jamu ilikuwa nyingi ndani ya barabara mpaka nikaona ni kama kuna harusi mbele yetu. Saa ile ile mama akaniambia, wewe hata tunyamazie, inamaanisha ni kama kule umetoka ni mashambani, hakuna maredio, kwani haukujua kumetangazwa nini? Saa ile ile nikaona nimetolewa mahali pale nikapelekwa mahali kulipokuwa na uwanja mno. Wanadamu walikuwa wengi wamekaa pale na kusikiliza yale itakayotendeka. Nami nikawa niko makini mno nikisikie ni kitendo gani kimetendeka, kwa sababu sina habari lolote. Saa ile ile Rais wa Kenya akauliza, je, mtu huyu mnamjua ni pasta ama ni mtapeli watu? Yeye wachungaji walipoulizwa wakatoa programu yao kutoka katika Bible School, wakasema mtu huyu hatumuelewi kama ni mchungaji, kwa sababu katika programu zetu yeye hayumo. Saa ile ile nao wasilika wakaulizwa, je, Mtu huyu mnamjua ni mchungaji ama ni mtaveli? Wasilika nao wakasema, mtu huyu sisi hatumjui kama ni mchungaji, kwa sababu injili yake haumbili kubarikiwa, wala haumbili watu wapokee vitu za dunia, wala tu anaambia watu watubu dhambi zao waende mbinguni. Saa ile ile nikawa nimefahamu mtu yule anayetajwa. Saa ile ile ndipo nikaelekea katika eneo hiyo inaitwa MVP. Ndipo nikakuta watu wengi wanasongomana sana wakimwangalia. Mahali amewekwa juu, hakuna chakula wala hakuna maji na hakuna chochote cha kumpa kutoka chini ya ardhi. Wanadamu wengi wakagojea kifo kuona kifo chake. Watumishi wakatamania kuona kifo chake na wafalme wa dunia wala hawakuona kifo chake. Nikaona siku zimeyoyoma, kila mtu anaamka asubuhi anaenda anatazama kama huyo mtu amekufa, kama ako hai. Wakimtazama mbali tu anawapungia mkono, anawaonyesha niko hai. Anaonekana anaendelea na kuomba akiwa mahali pale. Saa ile ile katika ile munala wakaandika historia zake mahali hapa na kusema huyu ndiye anaitwa Pastor Mackenzie. Na saa ile ile nikaamka.
Hallelujah. Amen. Maana katika ndoto ya Mutinda ile furaha iliyoonekana na wahubiri, tena si wa Malindi tu, bali Kenya mzima. Anasema hata wengine nilikuwa ninawaona ni wale nawaona kwa TV, sherehe, wahubiri, mabishopu wamesherehekea ushindi wao wa kujengwa ule mnara, na juu ya ule mnara waliojenga ule mnara wakapeleka habari kwa rais. Sasa mnara ndio huo unajengwa, mnara ndio huo umesikia sasa unajengwa. Maana ulionekana ukijengwa wapi? Karibu na BP, ili Kilifi County. Haleluya, amen. Na mnara ndio huo sasa unajengwa, na watakapokamilisha kujenga ule mnara, Mutinda akaona wamepeleka ujumbe kwa rais ya kwamba tumemaliza kazi na tumekwisha jenga ule mnara. Sasa rais amrisha, na rais naye akaamrisha ili mtu mmoja awekwe juu ya ule mnara. One person akawekwa juu ya ule mnara. Sitakwambia ni nani, lakini akawekwa juu ya ule mnara, na wahubiri wakashangilia wakiwa na maprado, wanaendesha maprado, vigelegele, barabara yote, kila mahali. Kenya hii wakawa ni sherehe kubwa, kwa sababu kuna mtu mmoja aliyekuwa ni tanzi kwao amewekwa juu ya ule mnara kwa sheria na amri ya rais. Na washirika wa makanisa wakaulizwa na rais, huyu unamtambua kama mhubiri, kama mchungaji? Wakasema hatumtambui kabisa, maana yeye ahubiri habari za kubarikiwa, ni za kutubu dhambi tu. Kwa hivyo akakosa kutambuliwa kuwa yeye ni mchungaji, na pia kwenye vitabu vya wachungaji vya theology, na akawekwa pale. Lakini katika ndoto ile ya Mutinda akasema kwamba, na wahubiri walipoulizwa wakasema, tunapomwangalia katika vitabu vyetu vya muungano wa wahubiri Pastors Fellowship, sisi hatumtambui na hata hatujui alisomea uchungaji wake wapi, maana vitabu vyetu haviongei.
Hivi leo amefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Hallelujah. Amen. Acheni kuchukulia yale mambo ambayo Mungu anayatuma kwa masikio yenu kwamba ni mambo tu yanaongelewa na hayana sababu. Ninataka niwaambie yote yatatimizwa. Wameanza kujenga mnara na sasa wakimaliza wataenda kwa rais. Maana rais kazi yake ni kuweka saini, sheria imepitishwa. Daktari, tafadhali leo wasimulie ile ndoto ulioniambia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lucy. Kristo ni Bwana. Ilikuwa ni Friday usiku, last Friday. Nikawa nimelala, nikajiona niko katika bweni la shule, that is dormitory ya shule. Nilielewa kana kwamba ni shule, lakini baadaye nilikuja kutambua ni jengo kubwa kama hili la kanisa, na liko juu ya bahari, liko juu ya maji, na huku chini kuna mito miwili imepita pande kwa pande. Kukawa na kiwete mmoja ameketi mahali kama hapa, amenyosha miguu ambayo imepooza, na huyo kiwete akawa ananiita, ananiambia, unajua hapa ndani, hapa chini ya hili jengo kuna mito miwili na imeanza kuvuja ndani. Upande mwingine kama huu, Bishop akawa amesimama na mwanamume ambaye sikumtambua, naye Bishop alikuwa ameshika mikono yake hivi, alikuwa hasemi lolote. Sasa nikauliza yanavuja yakienda wapi? Huyo kiwete akaniambia yanavuja yakiingia ndani, na huku wamama na watoto wametupa zile pampers zao kiasi ya kwamba zimefunga outlet ya ile maji. Sasa nataka uimagine pampers za watoto zina kinyesi, na haya maji yakija yalikuwa yanapanda juu polepole, hata kiasi yalikuwa karibu kufunika yule kiwete miguu. Sasa yule kiwete akaniuliza, sasa nikamuuliza, na sasa tutafanya nini? Yule kiwete akaniambia Bishop mwenyewe atajua. Sasa nikawa mimi katika kuangalia kwangu nikaona tumlima, nikawa ninaruka kwa mlima mmoja. Mimi pangu nilikuwa naona mlima wa kukanyanga. Ghafla kugeuka huku nikamwona Bishop ameinama wakiwa na ule mzee, wameshika ile, wameteka ile maji wananusa, manake ilikuwa hata inanuka. Niliona ni sewage kabisa, ikawa inajaa inakuja juu. Sasa ghafla yule mzee aliyekuwa na Bishop akapata mopa ambayo huwa iko na raba hapa chini, akawa anasukuma ile maji kwa nje. Akisukuma mara moja tu ile maji huku ambapo amesukuma kuna kauka, kunakuwa pakavu kama hapa, na maji inakauka, kinyesi kinatoka. Na nikatoka hapo nikaona ghafla tena tunaanza kurudisha. Tulikuwa wachache sana, hatukuwa tumefika hata watu watano, wengine sikuwatambua. Nikaona tunaanza kuregesha vitu, na hivyo vitu vilikuwa ni sofa set mbili na meza. Sasa hivyo vitu mimi nilikuwa nang'ang'ana peke yangu, na ghafla nikaona vijana wawili sikuwatambua, wakaja wakanisaidia kupanga zile viti. Katika harakati zao za kupanga zile viti, wakawa kuna mlango upande huu wa hilo bweni wameziba, manake kiti moja kikubwa wamekiweka kwa mlango wa kuingia ndani. Nikasema wacha waende tu, manake wamenisaidia kuingiza, kwa kupanga nitafanya mwenyewe na njia itapatikana ya kuingia ndani. Na ndio nikashtuka nikainuka. Wapendwa, nina jambo la kusema. Ujumbe Mungu akitumana, ingawa mara nyingi si wa kubariki wala si mtamu kwetu, hauleti furaha kwetu, ni mchungu. Mimi naamini kuwa katika ile kukatwa na yale maneno, tukiyachukulia, kila mtu achukue hili neno limeletwa, si la daktari tu wala si la mzee fulani, ni langu. Roho wa Mungu muombe akusaidie uelewe ni Uponyaji wako unapita ama baraka yako inapita. Nikawa baada ya hiyo jioni yake nikamweleza Bishop, manake nilichanganyikiwa, sikuweza kufafanua ile ndoto. Na nikiwa ninaamini kesho yake nitaweza kurauka na kuja kanisani, shetani akawa amenipiga, nikawa sijisikii vizuri, nikashindwa kuinuka. Nataka niseme nini? Labda hakutaka siku moja ama nisimame hapa nishuhudie haya maneno, manake baadhi yetu kuna wale haya maneno yataponya, na shetani hupinga kila jambo linalokuja. Nitaomba dakika kidogo kufuatia hiyo ili kuthibitisha kuwa katika machungu yanaweza kuwa ni baraka inakuja, ujumbe umekuja mchungu, ni baraka inakuja tukiupokea ili tuweze kutubu na kupona, ama aje tu kwa uzuri na pia tupone.
Hallelujah.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina yangu ninaitwa Titus Kuria. Shukuru Bwana asubuhi ya leo ni kwa sababu ingawaje sikupanga kusimama, amehakikisha nimesimama hata kusalimia kanisa. Bwana asifiwe. Kwangu mimi niko hapa kama miezi miwili mitatu hivi inaelekea, na ingawaje sijakuwa hapa kinyume na ufahamu wa mchungaji, nilikuja kutoka sehemu za Nakuru, na wacha niseme kwa ufupi ya kwamba wakati mmoja nikiwa upande wa Nakuru nilipigiwa simu na dada yangu akanieleza vile wanaendelea hapa kanisani, na kwa sababu kwetu nyumbani mimi ndiye niliyetangulia wokovu, nilikuwa na kazi ngumu ya kuombea familia yetu. Wakati huo hata daktari hakuwa ana ule ufahamu ambao ako nao wakati huu, na nikapata vita sana, na ya kwamba nikawa lengo la adui ama la shetani, akaniandama katika hali zote. Na wakati mmoja nilipatana na jambo ambalo lilitukia na halikutukia tu kwa sababu pasipo kujulikana. Hilo jambo alilieleza mtumishi wake mchungaji Mackenzie akiwa Malindi na mimi nikiwa Nakuru. Na hilo jambo alisimama hapa kwa madhabahu akasema ya kwamba anaona jambo katika maono ya kwamba kuna ndugu mmoja wa mtu mmoja hapa anaenda kupata ajali mbaya sana. Kwa hiyo akasema tusimame ili tuweze kuombea hili jambo. Na walipoomba, wakati huo huo wakati mnaomba, na mimi nikawa nimepata safari ya kutoka Nakuru kuja Nairobi kumsafirisha mtu mmoja nikiwa na pickup. Na nilipofika Nairobi nilikuwa na kila kitu na gari langu lilikuwa sawa kabisa. Lakini nilipofika Nairobi na kubeba zile vitu, nikirudi sehemu za Nakuru, kwa bahati mbaya sielewi ni nini, lakini kufika sehemu inaitwa Gilgil, gari langu likakata brake na ikawa niko kwa mteremko na sielewi ni nini. Nilipojaribu kuguza brake ikawa haishiki kabisa. Mbele yangu palikuwa na trailer ambayo ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa ikienda kwa mwendo wa yani spidi ndogo sana, nami nilikuwa kwa spidi ya juu sana. Kwa hivyo nilipojaribu kukanyaga breki isizuie nisifikie yule, ikawa siwezi. Kwa hivyo nilikuwa na mizigo mingi, nilikuwa na mama pamoja na mzee wake na wasafirisha. Lakini wapendwa, wacha niseme hivi, katika dakika chache wakati ule ajali ilitokea mbaya sana, kwa sababu nilijaribu kuona breki zimekataa, ni upande wangu mgani wa kuepuka. Mimi nikaomba nikaambia Mungu, ninaiweka nafsi yangu kwako, naweka roho yangu kwako, kwa sababu niliona hatari na singeeleza abiria wangu. Kwa hivyo nilijaribu nikaambia Mungu, sasa nichukue. Kuangalia upande palikuwa na mtaro mkubwa na upande mwingine palikuwa na magari mawili yalikuwa yanakuja. Kwa hivyo ningejaribu kwenda pande, ningepata ile wanaita head on collision. Sijui ilitendeka nini, lakini nilijiona nimeingia chini ya ile trailer na upande wangu wote wa ile pickup engine yote ikavutwa ikaletwa mpaka kwa kifua mwangu, na ile mizigo yote ilikuwa nyuma ikakuja ikaniangukia ikanilalia, nikawa nimefunikwa pale ndani, sijaumia.
Langu tulienda sehemu kama nusu kilomita hivi, kama tunavutana hivi, mpaka ile chuma ikasiagwa na miguu ya ile trela. Ile kusiaga zile chuma zikasimamisha ile trela, ndio tukasimama zote. Bwana asifiwe. Hakuna aliyeumia mpaka yule mtoto alikuwa amebebwa na mama na mzee wake. Nami nikatoka nikasimama nikaketi nikamshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Nikiwa katika hiyo hali nilipochukuliwa na polisi nipelekwa hospitali, manake nilikuwa nimeguzwa na kioo hapa. Niliweza kumpigia bishop dada yangu pamoja na mzee wake, nikawaeleza yale yametokea. Hapo na hapo akanitumia namba za bishop, nikampigia nikamwambia bishop, shukuru Bwana kwa sababu nimeweza kupona. Bwana asifiwe. Kando na haya, nimekuja hapa Malindi, nikaamua nitakuja hapa ili tukaweze kufanya kazi ya Bwana pamoja na jamii hii ya ndugu yangu, na nikawa ninafanya kazi na ile la gari lao mnalijua Habakuku, ni mimi ninayefanya naye Watamu na Malindi. Lakini juzi ya tarehe ya Jumamosi tarehe 25 nikawa ninatoka Malindi, nimepakilia abiria wamejaa, ninaelekea Watamu. Na nikiwa pale ninapoelekea kufika sehemu inaitwa kwa Kikuyu, nimepita nimeenda kwa speed ya kitu kama 50 km per hour ama 60. Ghafla nikasikia nyuma nimegongwa na sielewi ni nini, kwa sababu niliona vumbi imejaa ndani ya gari, na nikasikia watu wanapiga mawe wakiita Yesu Yesu, Jesus Jesus. Kumbe tulikuwa tumegongwa upande wa nyuma, nami langu sijui nguvu ilitoka wapi, nikashikilia ile steering ikaenda mbali sana mpaka mahali iliweza kusimama. Bwana asifiwe. Nilipotoka mahali nilipokuwa, kwa sababu viti vyote vya gari vilikuwa vimenilalia, vimekuja mbele na watu. Niliposhuka kutoka nje nikashukuru Bwana kabla hata sijajua ni nini. Baadaye kuangalia pale nikaona gari ndilo lilikuwa gari dogo limeweza kutupiga kwa upande wa nyuma. Nilipofika pale, la ajabu ni kwamba wale watu walikuwa katika ile gari ilikuwa imeharibika kabisa, hata sijui walitoka namna gani, kwa sababu watu walipokuja wakawaokoa kuwatoa ndani, lakini kwa bahati mbaya wale watu wakitoka na majeraha wamevuja damu usoni, walikimbia. Kumbe walikuwa ni wezi, walikuwa wamefanya uhalifu hapa Malindi, walikuwa harakati ya kupotea ili waende upande wa Mombasa, lakini nikawa nimemzuia, akakuja amenigonga. Na usiku huo nikawa na maumivu kwa shingo na nikalala, lakini nikaona ndoto usiku huo, na ile ndoto niliona wale watu, picha za wale watu zimenikujia, kwa sababu walikuwa wanawake wawili wa kizungu na vijana wawili wetu wa Kiafrika walikuwa rasta. Lakini zile sura nikaziona katika ndoto, wakaniambia wewe tutakuua, mpaka tutakuua, wewe ndio umezuia mipango yetu, wewe umeharibu mipango yetu. Bwana asifiwe. Nikamweleza ndugu yangu na mke wake, tukaombea hilo jambo na kisha tukaelezea bishop haya mambo, na tunashukuru Bwana kwa sababu yote yanatendeka kwa wema wa Bwana kwa wale wanaompenda. Barikiwe.
Asante sana. Nina jambo, nina reason kwa nini nimewacha akashuhudia hayo. Nataka kusema nini? Tusiwe wepesi wa kupokea ujumbe, aidha ni ndoto, aidha ni unabii umetoka hapa, kwa madharau na maneno mengi kutoka vinywa vyetu. Wewe simama, omba Mungu, uliza Mungu hilo jambo linasema nini. Manake wengi wetu hapa ukisikia ndoto unaanza kuichambua chambua, na kumbe uponyaji wako labda umepita kwa hiyo ndoto. Isingekuwa ni huo unabii ambao tuliuchukulia na tukaomba Mungu, hangepona. Isingekuwa ni labda kwa kuchukulia mambo ambayo tunayaona kwa ndoto kuwa ni yangu na Baba, sasa nimekuita, njoo unisaidie, hatungeweza kupona au kuokoka, kwa sababu mengine yanakuja ni ya baraka, lakini kwanza habari zinazotupata ni habari za kuvunja moyo. Kama nikisema habari zilizonipata kuwa gari imepata shida zilikuwa Kuvunja moyo, lakini nikasimama na nikasema yote yanatendeka kwa wema kwa wao wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Mungu. Najaribu kusema nini? Kumbe Mungu amepitia hapo, akaona watumishi wake wamesimama na kazi yake. Sasa niko katika kutoa. Akaona watumishi wake wamesimama na kazi yake, akasema hawa watumishi hawana hata peni ya kupeleka hii gari body work. Kwa hivyo nitasababisha shetani yake apige na insurance iende isimamie ile gharama. Kumaanisha nini? Yote inatendeka kwa wema kwa wao wanaomtegemea nani? Mungu. Kwa hivyo mimi ninajua kwani huo ulikuwa ni msaada, lakini haikuwa ni pigo. Kwa hivyo tukisimama na kazi ya Mungu kama vile kiongozi wa ibada alisema, tuweke watoto wetu, maisha yetu na vitu vyetu nadhiri kwa Mungu. Atatutetea na siku zote atatusimamisha. Mbarikiwe kwa hayo machache.
Mjiandae wanadamu, wakati umekwisha, na wakati wa kufanya mzaha na wokovu hakuna tena. Hivi karibuni haya ambayo mnayoyasikia, especially yale ambayo yamesemwa na Smart, utayaona kwa macho na utayasikia kwa masikio yako, na hakuna mwingine atakabiliana na yeye, ni wewe. Je, unayo imani ya kutosha ya kuyastahimili na kuyavumilia hata mwisho? Au imani yako inayumba huku na kule? Huu sio wakati tena wa kufikiria nitakula nini au nitavaa nini pamoja na kunywa nini. Ni wakati uliobakia peke yake wa kuomba bila ya kujali nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini, lakini kuweka maombi namba, kwa sababu hatuendi mbali, na hiyo nina hakika nayo zaidi ya asilimia ya kwamba hatuendi mbali. Watu wa Mungu, neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 na mstari wa 32. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Anasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue. Hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo Kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Amen. Amen. Maandiko yanatuonesha vizuri, na Yesu akawaambia kwamba kwa mtini, yani mtini ni mti na uzaa matunda yanaitwa tini. Huu mti umea katika pande za jangwa, sehemu zile za Israeli, Uyahudi. Basi akauchukua kuwa ni mfano ili awapatie maneno ya siku za mwisho. Yesu akawaambia, basi kwa mtini jifunzeni mfano, mnapoyaona majani yake yamechanua, ninyi huwa mnatazama na kusema wakati wa mavuno umekaribia, kwa sababu majani ya mtini imefanya nini? Imechanua. Basi naye anasema hivi, muyaonapo haya yote yakitimia, ya haya tunayoyazungumza leo na mengi ambayo nimeyazungumza ama tumeyanena siku zimepita. Amen. Muyaonapo yanapotimia, basi tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Haleluya. Amen. Haya yote hayatendeki kwa sababu ni bahati mbaya. No, haya yanatendeka kwa sababu yanatayarisha kuja kwa mwana wa mtu. Haleluya. Tuko pamoja? Yanatendeka kwa sababu ya matayarisho. Hata wakati tunapokuwa na sherehe zetu kama wanadamu, mfano mzuri tunapotengeneza masherehe yetu, kwa mfano harusi au kwa mfano sikukuu ya namna fulani, birthday, si ni sawa? Sisi kama wanadamu tunapofanya hayo, huu ni mfano wetu sisi. Tunapokuwa tunajitayarisha ya kwamba siku ya harusi imekaribia au saa ya birthday au siku ya birthday imekaribia, lazima kuna dalili zitaonekana kwa nyumba zetu. Kweli hata vitambaa vile vimekaa sana kwa meza na viti vinaondoka, kuna kuja kitu. Haleluya! Vinasema kuna kuja nini? Vinaondoka, vinaleta vingine visafi na vile kung'arang'ara. Kwanza hivyo huwa vitolewi sana, vitolewa kwa wakati na wakati. Sasa vikiingia pale vile vinasema kuna kitu kinakuja. Haleluya! Kwa sababu yanatayarisha kuja kwa mwana wa mtu. Haleluya! Tuko pamoja? Yanatendeka kwa sababu ya matayarisho. Hata wakati tunapokuwa na sherehe zetu kama wanadamu, mfano mzuri tunapotengeneza masherehe yetu, Kwa mfano harusi, au kwa mfano sikukuu ya namna fulani, birthday, si ni sawa? Sisi kama wanadamu tunapofanya hayo, huu ni mfano wetu sisi. Tunapokuwa tunajitayarisha ya kwamba siku ya harusi imekaribia, au saa ya birthday au siku ya birthday imekaribia, lazima kuna dalili zitaonekana kwa nyumba zetu. Kweli? Hata vitambaa vile vimekaa sana kwa meza na viti vinaondoka, kuna kuja kitu. Haleluya! Vinasema kuna kuja nini? Vinaondoka, vinaleta vingine visafi na vile kung'arang'ara. Kwanza hivyo huwa vitolewi sana, vitolewa kwa wakati na wakati. Sasa vikiingia pale vile vinasema kuna kitu kinakuja. Haleluya, amen. Kadhalika tunapokuwa na mipango yetu ya maharusi, watu wanaanza kushona mavazi na hivi na vile, kila fashion na style na rangi, na nyimbo zinaanza kuimbwa mapema, watu wanaanza kujitayarisha. Haya yote yanasema kuna kitu. Kwa hiyo kuna kitu tunafanya nini? Basi yale tunayoyaona siku ya leo, vita, matetesi ya vita, sheria ya kupinga Mungu, sheria ya kuzuilia Injili, mambo ya kugandamiza neno la Mungu lisitangazwe, mauaji ya kiholela holela, Vituko vingi vinavyofanyika, mambo mengi yanayoendelea siku ya leo, magonjwa, njaa, matetesi ya vita, milipuko ya mabomu. Haya yote hayaji kwa bahati mbaya. No, it is something which is already planned from before. Amen. Ni matayarisho yanaonesha ya kwamba sasa kapeti za zamani zinaondoka, vitambaa vile vimekaa sana kwa meza vina supu ya tangu mwaka jana vinaondoka. Haleluya. Masufuria yale ambayo yana ukoko na ambayo yana makaa mengi sasa yanaondolewa, yanawekwa mapya. Lazima haya yote yanapofanyika, Biblia inatuambia mtambue ya kwamba kuna kitu kinakuja. Haleluya. Tuko pamoja. Na hiki kitu si mwingine ni mwana wa Adamu, anatayarishwa kufunuliwa kwake. Na wakati anapofunuliwa ni lazima mambo yasiyokuwa ya kawaida yakatendeke katika maisha ya wanadamu na ulimwengu huu. Lazima ile miti ambayo haina ustahimilivu na ile miamba ambayo haijajishikilia vizuri kwenye nchi lazima ianze kupasuka. Maana yake kuna kitu inaondokea, na hiki kitu ni cha heshima, hiki kitu ni cha kuheshimiwa na kila mtu, na hiki kitu ni cha kutisha kwa wale ambao wamemkataa Mungu. Kwa hivyo haya yote yanatendeka ili leo tufahamu ya kwamba tumaini la watakatifu, tumaini la mteule sasa limesimamishwa. Haleluya. Tumaini la uzima wa milele si jambo la wewe ambaye ni mteule la kwamba nikutie hofu, no, wala wasiwasi, no. Ni wakati wako wa kushangilia. It is time for you to rejoice, kwa sababu tumaini lako ambalo limesubiriwa na watakatifu, hata kina Danieli wakafa, hata kina Yeremia wakafa, hata kina Musa wakafa, tumaini hilo walilolingoja na halikufika wakati wao, sasa linaingia wakati wako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lakini hofu na mashaka ni kwa yule aliyemkataa mwana wa Mungu. Anapoona ulimwengu umechafuka, yeye tumbo lake linakata na muhaya unaundwa mara moja, kwa sababu tumaini lake liko duniani. Haleluya. Tumaini lake liko wapi? Duniani. Na dunia inavunjika vipande vipande. Tuko pamoja? Wakati wa mateso ya mwenye haki umefika, lakini ndani ya haya mateso, hapo ndipo palipo na tumaini la kweli. Na pia niliweza kukuambia mtu wa Mungu, wewe kama ni mteule, ni wakati wa kuyatamani mateso haya ya kufikia, maana ni katika mateso ndipo dhahabu safi itajulikana, na ikitoka ng'ambo ya pili itakuwa safi kweli kweli. Haleluya, amen. Kwa hiyo si mateso ya wewe kusema sitaki yanipata. Hapana, kama umeandikiwa ukutane nayo, be ready and prepare yourself, na usibabaike na usibabaishwe na kitu chochote kile umebakisha kwa hii dunia. Maadamu ulizaliwa umebakisha kufa, hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Kama ni kula pilau, umekula ukizirudia. Kama ni sima na kumbu, umekula ukirudia ndani. Lakini kitu kimoja umefanya nini? Maadamu ulizaliwa umebakisha kitu kimoja, kufa. Na ikiwa ni hiyo, basi fanya uamuzi wa kweli. Biblia inasema Imesema mateso ya mwenye haki ni mengi. Haleluya. Kwa hivyo mwenye haki yeyote lazima awe tayari kupitia kwa mateso, maana ni katika haya mateso you will qualify to enter in the kingdom of heaven. Amen. Haleluya. Maana sijui ni nani unataka apitie mateso, wewe usipitie. Yesu akasema, ikiwa mtu anataka kunifuata, sharti aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Msalaba ni nini? Mateso ya dunia. Haleluya. Kwa hivyo kama ni nafikiri sasa wametengeneza sababu wakipeleka mtandao. Wanatengeneza sababu ya kwenda wapi? Mtandao kule polisi. Na tutaenda kwa sababu wale walioko kule si manyani, ni watu. Kwani msikie kuna manyani kule? Ni watu. Haleluya. Kuanzia askari na waliofungwa wote ni watu. Hakuna manyani kule. Ni watu. Prison wanakaa huko, ulisikia kuna watu manyani? Eh? Ni watu. Amen. Kwa hiyo watatutoa kwa watu, watupeleke kwa watu. Sasa ni nini wamefanya? Tuko pamoja? Wanatutoa kwa hii maeneo waliosuta wakayachafua ili injili isihubiriwe, alafu wanatupeleka maeneo ambao wameyatengeneza tuhubiri injili bila kikwazo. Hapa sasa shida iko, taabu iko hapa. Haleluya. Amen. Msiogope. Wakati sheria ya kuinamia sanamu ya Nebukadneza ilipotangazwa, kina Danieli wakasema, basi wakati ama sababu ya sisi kuwekwa gerezani wameikwisha itengeneza, na tutaenda, maana hatutaacha kuhubiri dhambi. Hatukutumwa kazi nyingine. Mimi kwanza sijatumwa biashara nyingine, sijatumwa mimi niende nikaambie watu panda mbegu nono. Hapana, nimeambiwa tu waambie tubu dhambi peke yake. Sijatumwa hiyo mimi ya sijui panda mbegu nono, baada ya hii hapa, sijatumwa. Nimesoma hii Biblia, sikuona mahali kumeandikwa bahasha wapi tubu dhambi bila ya kujali. Sijali na sitajali. Haleluya. Bila ya kujali uko katika misingi ya aina gani ya imani. Maana ameniambia kwa hao waabuduo sanamu waambie tubuni dhambi yenu na muiache sanamu yenu, mumwangalie Yesu ana uzima wa milele. Haleluya. Yes. Kwa hivyo lazima Waislamu tutawahubiri, Mabuda tutawahubiri. Kwani tuliitwa tuhubirie kina nani? Sio wenye sio waabudu sanamu. Wacha hao, serikali yenyewe mimi nimetumwa niihubirie jina la Yesu, na nitaihubiria. Sikia, sikia hii, sikia hii. Wewe kama ni mwanasiasa, surrender wanasiasa, waenda jehanamu na wanasiasa wako. Wewe kama ni mwanasiasa, haijalishi ni mwanasiasa wa aina gani, wewe haijalishi, let me tell you, hata kama ni chifu, acha kazi yako uchifu. Jehanamu waenda, maana zile sheria unatumikia hujui zimetoka shimo gani. Wewe una habari, lakini sikia leo, roho ya siasa imetoka kwa joka la zamani, na hakuna mwanasiasa atamuona Mungu asipoacha siasa na kutubu roho ya siasa imtoke na afuate haki ya Mungu peke yake. Hakuna. Tusidanganyane, tusiambiane uongo, tusipakane mafuta. Hakuna. Kwa hivyo kile ninaweza kukusaidia nacho, kama wewe ni mwanasiasa na kama ulikuwa na nia ufanye siasa, acha, acha, mtazame Yesu. Siku zimeisha, Akuchukue mbinguni. Siasa ya kupeleka kuzimu. Siasa itachangia wewe kwenda jehanamu. Inaitwa politics. Yohana akasema ni kama mnyama ametoka katika bahari kubwa. Haleluya. Amen. Ana vichwa saba na vishungi vya moto, na juu yake amekaa mwanamke, na kwenye kipaji cha uso wa yule mwanamke imeandikwa kahaba mkuu, mama wa makahaba. Imeandikwa namba plate yake ni kahaba mkuu, mama wa makahaba. Hiyo ndio namba plate yake. Yule mwanamke aketie juu ya lile joka la vichwa saba. Haleluya, haleluya, haleluya. Naye Yohana ikienda kumalizia pale mwisho, vifungu vyake vya mwisho, Yohana akasema ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Babeli mkuu umeanguka na hautasimama tena milele na milele. Haleluya, haleluya. Babeli mkuu umeanguka. Na ninawaambia kitu kingine ambayo hiyo, that one must take place, that one must happen very soon and very soon. The spirit of Catholicism itavunjwa yote, itaisha. Here I tell you today, roho ya Kikatoliki itavunjwa finished na haitaonekana tena milele. Very soon. What do I say? Yohana akasema nikaona jiwe ambalo limetengenezwa si kwa mkono wa mwanadamu, likashuka kwa kasi, likaja likaitandika ile sanamu. Danieli anasema ikaipiga ile sanamu yote, ikatawanyika, ikawa vipande vipande. Kisha kukaja na upepo ukazoma kati yake ile sanamu, na wala hapakuonekana kilichosalia cha sanamu ile tena milele. Patia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na huo ndio utawala wa Kirumi, the spirit of Catholicism. Nahubiri hii na nasema hii si kwamba sijui sheria inatubu, ninajua na ninafahamu, lakini nahubiri hii kwa sababu ya sisi kuwekwa gerezani wamekwisha itengeneza na tuko tayari kwenda gerezani, lakini hata mnifunge mnifanyeje, lakini nataka niwaambie ya kwamba spirit ya Catholicism, spirit ya Ukatoliki, roho iliyo juu ya Papa aitwaye Pope na utawala wake wote itaisha. Finished kwa jina la Yesu, na haitamalizwa na mkono wa mwanadamu. Bwana wa majeshi mwenyewe ataimaliza kwa utukufu wa jina lake. Haleluya, haleluya. Mimi nawaulizaga tu swali rahisi, hata kama wewe ni kipofu na unajifanya ni kiziwi, ni kiongozi wa namna gani huyu mnayesema ni kiongozi anayetumiwa na Mungu, ambaye anashirikiana na wafalme ili kuhakikisha ushoga, gayism na lesbianism inahalalishwa duniani kote?
You, as I said, I've been going through an evolution on this issue. I've always been adamant that gay and lesbian Americans should be treated fairly and equally. At a certain point, I've just concluded that for me personally, it is important for me to go ahead and affirm that I think same-sex couples should be able to get married.
There's no problem with this orientation, he added, but he reaffirmed Catholic Church teaching that homosexual acts are a sin and condemned what he described as lobbying by gay people.
Le lobby tutti non sono buoni.
All lobbies are not good, he told reporters, but
Se una persona è gay, cerca il Signore, buona volontà, ma chi sono io per giudicarla?
if a person is gay and seeks God and has goodwill, who am I to judge him? The Pope said gay clergymen should be forgiven and their sins forgotten.
Religious leaders embrace marchers at Sacramento's Gay Pride Parade. And that parade was both controversial and unprecedented. Controversial according to protesters who call homosexuality immoral, and unprecedented because area religious leaders joined the parade in a show of support.
Shame on you, hypocrite Christians!
Clash.
I'll pray for your poor, tortured soul!
Confrontation.
Shame on you! Faith in the Lord!
And controversy.
This is horrible.
This is the 20th annual Pride Parade in Sacramento. What is making this parade so different and controversial this year is that church leaders are joining Pride supporters.
First time in the parade.
Local religious leaders from Christian to Jewish congregations joining this parade for the first time to send a message.
Homosexuality is normal and it's beautiful and wonderful.
My Christianity says that God made all the same, loves all the same.
It's thrilling. It's great. It's great that folks are out here willing to be in solidarity. It's Protestant! Protestant!
But dozens of protesters followed today's parade, making sure that their faithful voice was not overshadowed by those religious leaders promoting tolerance and acceptance.
This is a sin that God doesn't want it.
Tolerance has to have limits. You cannot be tolerant of murder. We cannot be tolerant of lying, stealing, and we cannot be tolerant of a lot of other things.
But you can't be tolerant of other lifestyles?
We should not be tolerant of gay lifestyle, no. Because God clearly teaches this is an abomination in His eyes.
The bottom line, if anything, this parade proved once again that the issue of tolerance and of acceptance remains a controversial one.
Kisha mnasema anawapeleka mbinguni, endeleeni na yeye. My friend, msipotubu nyinyi. Hivi yuko mbioni kuhakikisha mataifa yote yamekubali gayism na lesbianism. Tena anaitwa Pope Francis. Pope wa shetani. Mnampatia jina lisilokuwa lake. Hakuna utakatifu hata tende moja ndani yake. Hakuna. Nikaimba wimbo aliyonipa Bwana, kisha nikaona.
Servant P.N. Mackenzie with the end time messages. Welcome.
Kisha nikaona mnyama mwingine, kisha nikaona mnyama mwingine, mfano wa mwanadamu, mfano wa mwanadamu, naye akapewa uwezo mkubwa, naye akapewa uwezo mkubwa juu ya wanadamu, juu ya wanadamu, ikawa hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake.
Na Mesia. Sheria za dunia zikinyume naye, sheria za dunia zikinyume naye, wamekiuka na neno la Mungu, wamekiuka na neno la Mwokozi. Kisha nikaona,
Kisha nikaona mnyama mwingine,
kisha nikaona,
kisha nikaona mnyama mwingine,
mfano
mfano wa mwana-kondoo,
nasema mfano,
mfano wa mwana-kondoo, naye akapewa uwezo mkubwa,
naye akapewa, naye akapewa
naye akapewa uwezo mkubwa
juu
juu ya wanadamu,
nasema juu,
juu ya wanadamu,
ikawa
ikawa hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake.
Ni ombi langu kwako Mkristo, ni ombi langu kwako mteule, ukae macho tena uombe sana, maana mnyama ameanza kazi akanisani, anaabudiwa, mashirika mengi wanamtegemea, wenye biashara wanamtegemea. Ni ombi langu uepukane naye, lakini Yesu ndiye Bwana wetu, anazo nguvu za kututetea. Kisha nikaona,
Kisha nikaona mnyama mwingine,
kisha nikaona,
kisha nikaona mnyama mwingine,
mfano,
mfano wa mwanadamu, mfano wa mwanadamu,
naye akapewa,
naye akapewa uwezo mkubwa,
naye akapewa,
naye akapewa uwezo mkubwa
nasema juu,
juu ya wanadamu, juu ya wanadamu,
ikawa
ikawa hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake, hawanunui hawauzi ila kwa chapa yake.
Patia Yesu makofi. Na kisha katika wimbo ule editors wetu wakaweka pale picha ya Pope Francis pale tunapoimba na kusema ya kwamba mnyama ameanza kazi. Pope Francis akaleta, ameanza kazi. Mumeiona? Mumeona kazi ya nani? Mumeona? Mumeona kazi ameanza? Maana mnyama ameanza kazi. Nani? Pope Francis. Hallelujah. Hallelujah.
Niliwafundisha nikawaambia ni mafumbo yameandikwa hapa. Pasipo msaada wa Roho Mtakatifu hatutatambua. Angalieni watu wa Mungu. Andiko linasema, Yohana anasema, kisha nikaona mnyama mwingine ambaye katika kichwa chake, katika nini? Kichwa chake alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Na katikati ya hizi pembe mbili, katikati ya kukawa na jicho kama jicho la mwanadamu. Haleluya. Haleluya.
In the night, up came a person who was wearing a cloak, and he had in his hands the Great Seal of the United States. Jefferson, of course, looked at it and said, this is it.
It's a very dangerous thing to reveal the truth, but we have to.
Let's go back to really important individuals here. His name is Nicholas Roerich.
The truncated pyramid with the all-seeing eye on the top, Nicholas Roerich is the person who is responsible for that ending up on the dollar bill.
Franklin Delano Roosevelt was the President of the United States, and Henry Wallace was the Secretary of Agriculture. Now, Henry Wallace was deeply involved in the occult.
Roerich to Wallace to FDR to the dollar bill.
I was initiated into this very ancient order.
Here we are at the Nicholas Roerich Museum.
Do you really think it has anything to do with the Illuminati?
The owl is the totem symbol of the Illuminati.
Yes, because Roerich was the Illuminati.
They all seem to have been Masons.
His son was murdered.
Those who normally get out, they're killed. Hexagrams are used during occult ceremonies when you're summoning up demons.
Because we're dealing with Lucifer.
And the all-seeing eye of God is one of the emblems that the Freemasons use.
He said, you're trying to say that Masonry is evil. I said, it comes right out of the same pit of hell. Didn't win a lot of friends that day.
Our history of the dollar bill is a strange telling, one that involves an American president, a former vice president, a mysterious Russian mystic, and a determined Jewish researcher on the trail of an ancient artifact that is said to have been in the possession of the most powerful rulers in history, and somehow directly influenced the design of the dollar bill. As incredible as it seems, it's believed this mysterious object could mark the beginning of Armageddon.
There's going to be a bloodbath there.
With them is an expert in the signs and symbols of the occult world.
This is not the eagle,
who claims that the details of the dollar bill are no accident, but represent the diabolical working of secret societies.
This is the eye of the phoenix looking on in favor of the secrets of the dollar bill.
Most debates about the design of the dollar bill usually involve the founding fathers of America, but it's important to remember that they only designed a great seal. There are many details to the dollar bill that go far beyond the seal itself.
One eye. Jicho gani? Jicho kama la mwanadamu. Angalia Amerika ina pyramid ambaye katikati yake kuna jicho mfano wa mwanadamu. Pembe hizi mbili nikawaambia, pembe kusimamia power. Yaani ina maana ya kwamba huyu mnyama ana nguvu za utawala mara mbili. Sehemu moja ni utawala wa kawaida na sehemu nyingine ni utawala wa kidini. Ndio nikawaambia hakuna dini ina Mungu. Maana Yesu hakuleta nini? Alileta kitu gani? Nini? Salvation. Amen. Pembe hizi mbili ni nguvu mbili Na kichwa chake za kiutawala, sehemu moja kidini, sehemu zingine utawala wa kifalme wa dunia. Angalia, nikawaambia na huwa ninawafundisha, lakini kwa sababu nyinyi watu wa kusahau mnasema maneno yake. Angalia sasa alipochaguliwa Pope Francis akiondoka Pope aliyemtangulia akiitwa nani? Benedict 16. Nikawaambia Benedict wa 16 anapisha kitu kingine. Nilisema hivi. Niliwaambia. Sasa hivi angalia utawala wa Amerika. Mfalme ni nani? Obama. Sawa sawa. Twende sehemu ya kidini. Pope Francis anatoka Latin America. Hiyo sio utawala mmoja na pembe mbili. Pope Francis is from Latin America. The same same America sasa imekuwa na nguvu mbili za kiutawala, nguvu ya kipopu na nguvu ya utawala huu wa kawaida, ambaye saa hii mfalme ni Obama. Unabii umekamilika. Patia Yesu makofi. Tuache hapa. Bwana Yesu akasema, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Watu wa Mungu, saa tuliyoko nayo sasa ni ya kudumu katika utakatifu, ni ya kudumu katika njia za Mungu. Ni wakati wa kuachana na dhambi. Wewe na dhambi kufanyike talaka. Tuko pamoja? Ninawaambia hii kwa sababu ninawapenda. Hivyo ninapenda ikiwezekana niwaambie kila kitu, ingawaje sina muda wa kutosha kufanya hayo. Kila mtu sasa aanze kuilia nafsi yake mwenyewe. Kaza uso wako kwa mwana wa Mungu. Wacha huo ujeuri wako, ninakwambia utakufikisha mahali pabaya. Wacha ukaidi wa moyo wako, badilika, tubu, acha dhambi. Yesu anafunuliwa soon and very soon. Na ndani yangu ninahisi ya kwamba tunahitaji kuwa na muda zaidi wa kila mtu ajisemeshe au ajisemee mbele za Mungu, maana kila mtu ataingia kivyake. Utakatifu ulio ndani yako utakupatia nafasi ya kuingia mbinguni. Yesu akasema, basi kesheni mkiomba, kwa sababu ile saa yenyewe hata ingawaje matayarisho ya harusi tumeanza kuyashuhudia kwa kasi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watu wakifa na mabomu, sisi tunajua ni matayarisho ya harusi. Wewe sema matayarisho ya harusi. Watu wanauawa, vita vya wenyewe kwa wenyewe, mabunduki. Sisi hatuoni mabunduki, lakini tunaona matayarisho ya vitambaa vya harusi. Haleluya, amen. Tunaona matayarisho ya harusi. Njaa, watu wanakufa na njaa. Serikali inajifanya kwamba inaweza kusaidia watu wasife na njaa, but I tell you, itafanya na itafika mwisho. Kwani ninaongea siri? Si ni serikali yenu ya Kenya?
Itafanya, itapeleka mahindi na yataisha, na watu watakufa na njaa, kwa sababu kile wanang'ang'ana nacho hawakijui na hawakioni. Si suluhisho ya magunia mahindi kupelekwa huko na kule, oh, tunasaidia, si suluhisho. I tell you, si suluhisho. Watakapoamka siku moja wakuta hizo maghala zao hazina kitu, ndipo watakapojua mbinguni kuna Mungu. Haleluya! Maana makali ya njaa yatazidi na wakufa watakufa. Na hawatakosa kufa ati kwa sababu serikali iliwapelekea mahindi. No, they will die. Ile hesabu imeandikwa wakufa kwa njaa, na kuambia haipungui hata mmoja. Ile inaandikwa mbinguni haipungui hata mmoja, watakufa. Lakini tuyaonapo hayo yote, tunaona vitambaa na juisi za harusi. Harusi imekaribia, harusi kuu, harusi ya kipekee, harusi ya kutamanika, harusi ya kwamba nipende niwepo harusini. Haleluya, amen. Harusi hii naitamani, nimechukizwa na dunia, nimeitamani harusi ya Bwana Yesu. Haleluya, amen. Tuko pamoja. Masikitiko yangu ni ya kwamba wanaokufa wanakufa bila kumjua Kristo Yesu. Hiyo ndio masikitiko yangu. Mafuriko ya maji yanafunika nchi sehemu sehemu. Badala ya wanadamu kulilia Mungu, wanakuja kwa matelevisheni wakiuliza,
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Nyumba yangu imeenda na maji yote, na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi. Niko tu na watoto peke yangu. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
serikali, uko wapi serikali?
Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali. Haki nimebaki tu bila kitu. Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo. Hakuna hata pali nitaenda na kulalia hata watoto. Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali.
Serikali, uko wapi serikali? Maana wamebadilisha kuwa serikali za dunia ndiyo Mungu wao, akwambia wanasema naye kwa jina la Yesu. Badala ya kugeukia Mungu na kumlilia, wamebadilisha serikali kuwa ni Mungu yao. Tauni ikija, wanalilia serikali, serikali, dawa hakuna, dawa hakuna. Ninakuambia dawa serikali italeta na itanunua dawa kutoka nje mpaka itashindwa, na watu watakufa kwa magonjwa, kwa sababu suluhisho la wanadamu haliko katika serikali yoyote duniani, liko katika mikono ya Bwana Yesu peke yake. Mikono ya Yesu peke yake ndiyo iliyo na suluhisho la uzima wa wanadamu. Haleluya! Na hakuna serikali nyingine ya kusifu chini ya mbingu hizi ya mmoja anaitwa Jesus. Haleluya, amen. Tuko pamoja? Mimi nakwambia mambo ambayo utayaona na utayasikia yakifanyika na ikitangazwa ya kwamba serikali imeshindwa na kuleta madawa ya kutibu wagonjwa, utayasikia. Kwani ninaongea vitu sielewi, ninaongea vitu vile nimesikia vikisemekana na vile nimesikia vikiambiwa vinakuja, hivyo ndio ninaongea. Na Yesu akasema, nayashuhudia yale ninayoyasikia. Anayasikia kutoka wapi? Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Serikali madawa itashindwa, ninawaambia itashindwa. Tena si kitambo, si kitambo, very soon you will hear magazeti yataandika, televisheni zitatangaza, FM yatatangaza ya kuwa serikali haina uwezo wa kununua madawa kwa hospitali za umma. Tuko pamoja? Mimi nawaambia mambo yanayokuja, siku zinakuja hivi karibuni. Hatuongelei habari ya miaka 30 inayokuja kuanzia leo. No! Very soon mtaona wanadamu, magonjwa vile itaenda kukamata mtu, kukamata watu. Watu watapeleka mgonjwa wao kwa hospitali na wataenda na wakimfikisha wanakula kona na hawatarudi kumtazama kwa sababu wamechoka. Hawatarudi kutafuta msaada wake. Kwa sababu gani? Wamechoka. Watakimbia. Huyo mgonjwa ataachwa na hospitali yake pamoja na serikali yake, na ni family member wako, na utamtoroka ukimbie, kwa sababu mahali imefika huna msaada. Hii inakuja very soon. Ufahamu niko katika roho ya unabii wa Bwana. Amen. Kuwa siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, lakini ni kwako ujitayarishe leo. Wakati ninapowaambia mambo haya, badala ya serikali zierevuke na zije ziulize mashauri, ni ziseme hii mambo inakuja namna gani, unaweza kutupatia njia? Hawawezi. Watasema kuna mtu mmoja kanapiga kelele huko na tunaweka sheria kunyamazishwa. Itanyamaza kweli, lakini wakati wa kuja kwenu umekaribia. Mtakunya. Patia Yesu makofi.
Mateso ya mwenye haki ni mengi mno sana, lakini wewe Bwana ponya na hayo yote. Wenye imani wamewekwa kati Baba, ili imani zao e Baba zijaribiwe. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno sana, lakini wewe Bwana umponya na hayo yote.